وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Watu wanapoishi kwa pamoja ni msingi mkubwa ili maisha haya kuendelea. Kwa hivyo hayawezi kuwa hatarini maisha ya fulani na fulani eti kwa sababu ya usalama wako wewe. Kwa hivyo unapobanwa na haja kwenda kuitoa haja sehemu ambapo utaharibu mazingira ya watu wengine, ingawa kwamba wamejisalimisha, dini ya Uislamu haikukubali. Kwa hivyo usimalizi shida zako kwa kuwaweka wengine kwenye hatari. Hii ni kanuni Uislamu umeweka. Kwa hivyo mtu asihisi kwamba yuko na uhuru kutasarrafu anavyotaka au kutumia anavyotaka haya mazingira tuliyowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuhifadhi sehemu za mikusanyiko, tuhifadhi sehemu ambapo ni watu wanapatia maisha yao au ni vyanzo vya maisha ya watu. Tuhifadhi sehemu ambazo zinawakusanya wote pamoja, sehemu ambapo watu wanakaa barabarani, njiani, sehemu za mikusanyiko, sokoni. Tuzihifadhi hizi sehemu, kwa sababu kuzihifadhi ni kuhifadhi maisha kwa jumla.
An-Nusra TV, elimu na maendeleo.